Angalia, akaniambia huyu jamaa huyu akipata sapoti kuna vitu atakuwa nazo, kuna baadhi ya maswali kama watu watamuuliza na atajibu vizuri, basi kuna sehemu tutafikia. Mimi sitaki kuongea mengi sana, nikachukua ile video nikaificha, nikaondoka ya kipimo hiyo, nikakutumia WhatsApp. Sasa tatizo ikawa inakuja wapi? Ndo akawa ananiambia mbona kama hii kipimo hakionyeshi tatizo, kwa mujibu wa kuhukumu lazima ile mistari itoke miwili angavu. Ina maana ile mistari ikiwa ina moja ukitokea kwa mbali, it means kwamba tatizo labda lilikuwepo au tatizo halipo. Kwa hiyo nikamwambia dokta, unanihukumu vipi kwa haya majibu? Unanihukumu kwamba ni negative ama ni positive, niondoke na jibu moja? Akaniambia bwana, kwa mimi hii bwana ni negative, lakini kwa misingi ya kanuni na taratibu za vipimo vilivyotoka huko nje, mimi nitakuambia ni positive, ila kwa macho yangu na ya kwako hii positive haipo. Basi mimi nikaondoka zangu na ile document, ndo nikakwambia bwana, kuna document nataka nikutumie,
Ah, okay.
uiangalie. Licha ya hivyo pia kuna ile shubiri duani uliongelea juzi wakati uko live. Nikawa nataka ile shubiri duani unielekeze jinsi ya kuichanganya. Kama naweza kuipata huko au kama nitakutumia hela uniagizie. Nilikuwa nataka nijue naipataje.
Haya, basi nipe muda na kazi ya watu mkononi hivi, kama kwenye saa tatu tatu hivi nikipata kanafasi kazuri, nitatizama, nitafungua, nitaangalia afu nitakujibu.
Ndio. Basi poa.
Haya kaka, asante. Ni siku ya ngapi umetumia dawa bibi?
Wiki.
Wiki.
Wiki?
Nimerudi Jumatano.
Rudi Jumatano.
Nadhani kaanza Jumatano ile ile.
Jumatano.
Dawa niliyomesa ni moja tu, na mimi ile ya asali ndio nilikuwa naicheza.
Ile ya asali.
Yaani kama mara mbili nimechelewa. Na saa ingine ya mchana kazini, saa ingine kushuka kwenye gari kunywa, hivyo hivyo kama mwenzangu.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Zero.
Zero. Haya bibi, karanga utaendelea kumeza au vipi?
Sielewi sasa.
Umetisha.
I will shout.
Lakini endelea kutumia mpaka umalize dozi.
Dozi hii hapa.
Ukishamaliza, lakini kama una mume msikutane. Msikutane.
Kama
Kama ana mume.
ana
Ana mume.
Si ndio wewe?
Ndo mimi.
Ah, mimi najua marafiki tumesindikizana.
Mke wangu.
Ah ah.
Ala. Basi mimi nilikuwa sijui hilo. Mimi najua ni mtu na rafiki yake.
Ndio mume wangu.
Haya bwana, inabidi umpe likizo ya kutosha.
Nisikutane naye. Mimi niambie kingumu nimsaidie.
Mm?
Si tusaidiane ni pia.
Ya, ni kuhakikisha anakula dawa kwa wakati, natumia dawa kwa wakati.
Dokta, mimi yani kipi ambacho yani cha pili cha kwanza cha pili hiki ndo kinatakiwa kiondoke, si ndio?
Mm? Mm. Cha kwanza.
Cha kwanza.
Mm. Akishavuka dakika 15 usipati maelezo yake.
Aha.
Mm.
Lakini kimeanza kupeuka kidogo.
Mm. Ndio maana nikakuuliza maswali vipi?
Eh.
Sasa niliona. Na ndio maana nikakwambia damu hizi za ugonjwa kuna mwingine anakeuka lakini anapona haraka.
Mm. Mm.
Lakini kurukaruka dawa si jambo zuri. So ugonjwa kama hivi umeona inaanza imetoa negative.
Mm.
Ikikopi tena kuitoa hapa, yani akikopi tena message yote inakuwa ngumu kufutika. Yani damu ile ikishajichuja mara ya kwanza, mara ya pili inakuwa ngumu tena kujichuja.
Mm.
Ndio maana namshauri mtu ukishafikia hatua hii
Mm.
ni vizuri ukajizuia kupokea message yote ili mwili ujirudishe kule kwenye misingi yake.
Sawa sawa.
Utapokuwa umerudi kwenye misingi yake, sasa hapo unaweza ukaendelea na shughuli zako zingine.
Mm. Yeah.
Lakini unashindwa kuelewa, yani kama unaenda kazini na gari unakosaje kupata nafasi ya kunywa dawa? Unajua
Unachelewa, unakuta nachelewa nakuja kunywa saa 4 usiku. Alafu ile nilikunywa saa 12 asubuhi. Na mimi mara nyingi nakunywa saa 12 asubuhi, saa 1 ama saa 12 asubuhi. Alafu unakuta natoka kazini saa 3, siku nyingine nakunywa saa 4. Kuna siku nyingine unakuta nakunywa saa 5 kasoro. Hilo ni tatizo.
yani ule muda wa dawa, si unashuka mara moja unakunywa unarudi, au unakunywa
Eh, ndio maana nasema labda hiyo ndio imenisababishia sana hiyo. Ah, sasa hivi this one time nataka nione. Sasa hivi ni saa 1 kamili.
au si unaweza ukashuka au na kazi ukashuka mara moja, bwana, hebu kunywa dawa afu ukapanda.
Eh,
Mm. Siku mbili hizi wote mchana tunashuka ile tunakunywa.
Mm.
Wewe ulishuka juzi. Ya leo tumeshuka wote.
ile ya nani? Wewe unazungumzia si ile asali.
Asali.
Ile asali mimi sinayo kwenye dawati.
Uji si ni asubuhi na usiku. Uji tutategesha saa 1 ambao tuko njiani na saa 1 tukiwa njiani tunarudi.
Sasa siku nyingine unajuaga mimi nachelewa kutoka. Kwa hiyo lazima niwe nao.
Hiyo
Siku ambayo na extend lazima niwe nao.
unywe saa 1.
Yaani no, yaani hata kama si extend mimi niwe naondoka na.